Na mtazamaji, sasa ningependa tuelekee katika pwani ya Kenya kule ambapo tunaungana na mwenzangu Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, tuangazie swala la uvuvi katika maeneo hayo hasa pwani ya Kenya. Kevin, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, uvuvi katika pwani ya Kenya waendelea namna gani?
Shukran sana mwenzangu Nick Barabara. Mtazamaji, tuko kwako moja kwa moja kutoka eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale, ambapo hivi sasa sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa inayowahusu wavuvi inaendelea pale. Mtazamaji, nimemwona waziri anayesimamia masuala ya uchumi samawati pamoja na uvuvi na vile vile madini, Salim Mvurya, ambaye pia aliyekuwa gavana wa kaunti hii ya Kwale. Pale pia kuna gavana wa sasa Fatuma Achani, nimemwona seneta pamoja na viongozi mbalimbali, mtazamaji, kuweza kufika hapa katika hafla ya leo. Kumbuka kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba wavuvi taifa hili, na pengine itakuwa ni fursa ya wakuu wao ambao wataweza kuzungumza na waziri ili kuweza kuwapa changamoto zao na katika njia ya kuweza kutafuta suluhisho. Na pia mtazamaji, itakuwa ni bora zaidi ili uweze kufahamu taifa la Kenya lina ukubwa kiasi gani wa bahari na vile vile samaki ambao wanapatikana baharini ni samaki aina gani, zile changamoto pia ambazo zinakumba bahari yetu ya Kenya. Na hapa nami ni mkurugenzi mkuu katika shirika la KMFRI, shirika ambalo linaendelea na utafiti baharini, na ni mkurugenzi mkuu James Njiru. Pengine Njiru, ukianza kabisa, siku kama ya leo ina manufaa gani katika jamii?
Asante sana Kevin. Kwa jina James Njiru, mkurugenzi mkuu wa taasisi la nahusika na uvuvi na bahari. Leo ni sikukuu tunayosherehekea ya uvuvi ulimwenguni. Na ni kuhamasisha watu kulingana na kisha kueleza vile kunaendelea katika bahari. Bahari ni muhimu sana. Kwanza nianze pale katika tuseme ile hewa ya oksijeni unayopumua asilimia 50 kwenda 70 inatoka baharini. Kuna samaki wengi, ajira nyingi kutoka baharini. Na kwa saizi kuna shida kule baharini. Tatizo moja kule baharini ni ile tunaita kwa Kiingereza overfishing. Wavuvi wanatumia tuseme nyavu mbaya ama nyavu zile zisizotakikana. Tumefua samaki wengi. Sasa kwa siku ya leo tumekuja pamoja ili kuhamasisha, ili kuweza kujadiliana, kusemezana katika wale tunaita washikandao pamoja.
Na je, pengine Kenya ama taifa letu la Kenya lina uwezo wa kuvua samaki tani ngapi kwa mwaka?
Kwa saizi Kenya tunafua kwa bahari 26,000 metric tons, lakini tuna ule uwezo wa kufua hadi tani 300,000 tons. Na kwa kiwango cha pesa hiyo inakuwa ni kama 90 billion. Kwa hiyo sisi tunapata kitu kama 5 billion. So uchumi samawati uko na hela ikiwa tutaweza kuwa na mipangilio, bwana Mutai.
Je, pengine ni mambo kama gani pengine mngependa kusikia ama kuwasilisha mbele yake Waziri Salim Mvurya, akiwa ni waziri ambaye anafahamu zaidi sekta hii, ni mpwani na amewahi kuhudumu kama gavana katika kaunti hii na anasimamia sekta hiyo humu kote nchini, kikizingatiwa kwamba jamii zinazoishi ukanda wa pwani ni jamii ambazo zinategemea sekta hii ya uvuvi?
Nafikiri tumepata bahati kubwa sana kwa sababu waziri anayehusika sasa na mambo ya samaki na uvuvi, tuseme blue economy, anatoka pande ya pwani, na ni waziri ameelewa, ameishi hapa, ametangamana na wavuvi, anajua masuala ya bahari. Ile tungemuhimiza sana waziri ni as we move on we need to put more investment in terms of blue economy. Kama sisi kama taasisi tutajaribu kumpatia ile tunaita information and data, lakini kuna miundombinu ingine tungetaka infrastructure ile serikali tusaidie ili tuweze ku get what we'd call in Kiswahili, in English, optimum benefit from fisheries. Na nafikiri waziri Kwa saizi atatusaidia kwa hili jambo.
Shukran sana mtazamaji, ndio kauli yake James Njiru ambaye ni mkurugenzi anayesimamia taasisi ya KMFRI. Kumbuka kwamba ameweza tu kutueleza tu baadhi ya masuala ambayo yataweza kuangaziwa leo katika sherehe hizi, hafla hii ambayo inayoleta pamoja wadau mbalimbali katika sekta ya uvuvi, ikiwa ni siku ya kimataifa. Sherehe ulimwengu mzima unaweza kutazamia siku hii ya kuwajali wavuvi. Kumbuka kwamba taifa hili la Kenya pia ukanda wa pwani hasa wavuvi wengi ama jamii nyingi zinategemea sekta hii. Kwa hivyo mtazamaji, tutaweza kupata kusikia kauli yake Waziri Salim Mvurya, na hapo baadaye tutakupasha kina na mengi zaidi kutokana na swala hii kwa ujumla. Kwako Nick studioni.